Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ninamshukuru tena Mungu kwa ajili ya wakati kama huu. Haleluya. Na nisingelipenda kuwa na maneno mengi marefu. Tumeweza kuwasikia watoto, tumeweza kumsikia mjomba wao alivyosimama kama mwanafamilia, na tumeweza kusikia kila mmoja aliyotoa neno. Mi nataka nijazie hayo katika hayo aliyoongea. Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu siku ya leo tunamshukuru Mungu. Tumesikia nyimbo za aina mbalimbali ambazo zimeimbwa, zimegusa mioyo ya watu. Alafu vile vile tumeona hata wengine, yani msiba kama unataka kuanza nini upya, unataka kuanza upya. Lakini nataka nitangulize tena shukrani zangu, nikitaka nimshukuru sana kwa ajili ya familia yote kwa ujumla wake, watoto na wajomba na mama wadogo, wakubwa, shangazi na hasa mama mzazi aliyemzaa Dr. Gertrude Rwakatare kwa uvumilivu wao mkubwa na utulivu mkubwa ambao Mungu amewapa katika kipindi chote hiki. Mpe Mungu makofi kwa hilo. Ala, vile vile nataka nimshukuru Mungu kwa ajili wachungaji wasaidizi wote, wachungaji wote wasaidizi wa kanisa la mahala pamoja hapa Mikocheni B, Mlima wa Moto. Haleluya. Kwa utulivu wao vile vile. Jina la Bwana libarikiwe. Vile vile ninataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji wote wa Mlima wa Moto Tanzania nzima walioko katika jiji la Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, kila tawi. Nasema Mungu awabariki sana kwa uvumilivu wenu na utulivu, hasa kwa wakati huu mgumu. Na nataka vile vile nimshukuru Mungu kwa ajili ya mashemasi na wazee wote wa kanisa kwa utulivu wenu, japo hamkuweza kuingia kwenye kikao cha aina yoyote, mmekuwa kama mko kwenye usiku wa giza, hamjui nini kinachoendelea. Nasema asanteni sana kwa uvumilivu wenu. Na vile vile nitaka nimshukuru Mungu kwa ajili ya wazee viongozi ambao tuliunda kamati ili kuweza kuongoza jahazi hili, hatimaye maombolezo tuweze kuyamaliza na baadaye tuendelee na mchakati ulioko mbele. May God bless you so much. Wakati tukio kama hili linapokuwa limetokea, tafrani mbalimbali huwa zinajitokeza. Haleluya. Na hasa mnapokuwa mnafanya vitu alafu wengine hawajui, sasa yale mema yanayofanyika hayawezi kujulikana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kadiri mambo yanavyokwenda, na ndivyo tunavyoweza kufika kwenye eneo la kuweza kufahamiana na kuelewa kila mmoja alibeba uzito gani wa kuweza kuhakikisha kwamba legacy ya mama inabaki mahala pale pale. Mwalimu wangu alikuwa amenifundisha miaka ya nyuma kama 40 iliyopita nilivyokuwa chuo cha theolojia, aliniambia kwamba mwanangu Maboya, katika jambo lolote unalofanya uweze kuweka akiba ya maneno. Unapoongea hakikisha kwamba maneno yako mengine unayoweka akiba, kwa maana ukiyatoa yote alafu yakibadilika utapatwa na bumbuazi la moyo. Tuwe wepesi wa kusikia, lakini sio wepesi wa nini? Wa kunena. Ili itatusaidia sana tena sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya yote. Haleluya. Vile vile hii ni nje ya ibada yetu ya maombolezo, lakini namshukuru Mungu kwa utulivu wa familia na hasa katika masuala mengine yote yanayotokea. Nilimsikia hapa mzee kiongozi alikuwa amewaambia walimu wa St. Mary wakae upande huu. May God bless you so much. Na nyinyi ni moja ya sehemu.